Asante. Kwa majina naitwa Pasco Emmanuel Katona, ndiye katibu wa klabu ya waandishi wa habari wa mkoa wa Katavi.
Karibu pia.
Asante, mimi naitwa Paul Matias, ni mjumbe wa serikali ya kijiji cha Milala.
Karibu pia.
Mimi naitwa Ivo Chambala, mwenyekiti wa mtaa wa Mpadeko, kata Makanyagio.
Sawa. Sawa, moja kwa moja kwa siku hii ya leo tulimwambia msikilizaji tutajikita kwenye uhuru wa kujieleza katika ngazi ya serikali za mtaa au kijiji. Moja kwa moja natamani tuanze na Pasco Katona, utuelezee hapo kabla tujaja kwa mjumbe na mwenyekiti pia. Karibu.
Asante. Sisi ni kama kawaida, kwanza ni mwendelezo wa mada zetu ambazo zinazungumzia swala zima la uhuru wa kujieleza, na ndio maana leo tumekuja ili wananchi waweze kutusikia ili wafahamu, je, ni lipi jambo ambalo wanatakiwa walitumie wanapokuwa katika swala zima la uhuru wa kujieleza. Na inapaswa kuangalia tutumie vizuri kwanza uhuru wa kujieleza, sio tutumie vibaya. Ukiangalia katika swala zima tunaozungumzia au muktadha wa mada hizi, mkuu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hozo Mlindoka, kipindi anapoapisha wa viongozi kule katika halmashauri ya Mpimbwe aliwaambia na alitoa matamko ya kwamba watumie wajali wananchi waweze kuwasikiliza kero zao na kutatua kero zao, wasikae na kujilimbikizia madaraka. Na kama uwezo anaona labda hilo swala linamshinda, anatakiwa anajua kabisa hili swala linatakiwa liende ngazi gani, liende likatatuliwe, lakini asijichukulie yeye. Kwa hiyo tunachozungumzia swala la uhuru wa kujieleza, tunawaambia wananchi waende katika ofisi za serikali za mitaa, watumie fursa hii, maana yake tunajua tumetoka katika swala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa, na Mwenyezi Mungu tunashukuru Mungu limeisha salama. Kwa hiyo nachowasihi wananchi tuendelee kutumia uhuru wa kujieleza vizuri, lakini uhuru wenye mipaka.
Sawa. Pasco Katona ametuelezea vizuri sana. Natamani nije kwako mjumbe kabla sijahamia kwa mwenyekiti. Unafikiri kuna umuhimu wa vikao kati ya wananchi na viongozi wa serikali za mitaa katika kujadili kero za wananchi na taarifa za mapato na matumizi?
Asante. Kwanza nishukuru sana kwa kupata fursa hii kwa mara nyingine tena, ikiwa ni mwendelezo wa vipindi hivi vinavyoangazia swala zima la uhuru wa kujieleza, na leo hii nipo kama kwa nafasi ya mjumbe wa serikali ya kijiji cha Milala. Kwanza kabisa niwashukuru wananchi kwa kuweza kutuamini kwenye uchaguzi uliopita, uchaguzi wa serikali za mitaa, wameweza kutuamini na kuweza kutupa ridhaa ya kuweza kuongoza. Kwa hiyo mimi niwaambie tutawatumikia kwa umakini, kwa maslahi mapana sana ya wananchi ambao wameweza kutuamini kwa kipindi cha miaka 5. Nikija moja kwa moja kwenye swali lako kuhusiana na kuna umuhimu mkubwa wa kuwasomea wananchi mapato na matumizi, hususan kwenye ngazi ya chini, kuanzia ngazi ya mtaa na kijiji. Kwa sababu gani? Mwananchi anapojua au anapofahamu kijiji changu au mtaa wangu umekusanya pesa kiasi fulani na fedha hiyo imekwenda kutekeleza mradi A au mradi B, hiyo moja kwa moja inatoa sintofahamu au maswali mengi kwa wananchi ambao yamkini wanaweza wakawa hawaelewi kwamba imekuwaje. Na miongoni mwa mambo ambayo sisi kama viongozi wa serikali ya vijiji pamoja na wa mitaa, nakumbuka tulipokuwa tunapisha tuliambiwa kwamba tukazingatie sana swala zima la uwazi kwa wananchi ambao tunawatumikia na waliotuchagua, kwa sababu leo hii ukiitisha mkutano wa hadhara unaongea na wananchi na unawaelezea changamoto, mipango kazi na mikakati iwe ya mtaa au ya kijiji juu ya mwenendo mzima wa swala zima la maendeleo, unapunguza maswali kwa wananchi. Na miongoni mwa changamoto ambazo baadhi zimekuwa zinashindwa kuzitimiza ni kuwapa wananchi feedback, mrejesho. Mwananchi anaposikia kuna jambo fulani linamhusu moja kwa moja na kwa namna moja au nyingine atahusika nalo na atatimiza. Lakini unapokuwa kimya, anakuwa na maswali mengi kwamba sasa hawa walipita Hafu hawaji kutupa mrejesho wa hiki ambacho walituambia, hapo unakuwa unatengeneza maswali mengine. Na ndio maana nasema swala zima la uwazi kwenye uongozi hasa ngazi ya chini ndiyo tiba ya malalamiko ya wananchi katika kuwatumikia. Kwa hiyo kwenye swala lako moja kwa moja, kuna umuhimu mkubwa sana kwa wananchi kuwasomea mapato na matumizi na kuwapa dira na focus ya kile ambacho nyinyi kama viongozi mnakwenda kuwatumikia.
Sawa, po wewe pia ni mjumbe, lakini kuna baadhi ya viongozi hawana utamaduni wa kusoma taarifa za mapato na matumizi, lakini pia hata kusikiliza kero. Tunaliona hilo. Unafikiri ni sababu zipi ambazo zinawafanya wasifanye hivyo?
Mimi naona ni kutokuwajibika kwa sababu taratibu zinaelekeza kabisa. Na nakumbuka mara kadhaa pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa anasisitiza sana swala zima la kuitisha mikutano ya hadhara, kusikiliza kero pamoja na kutatua kero za wananchi. Yeye mwenyewe tumeweza kumuona. Kwa hiyo kama mabosi zetu wanafanya hivyo, sisi huku ngazi ya chini nani tusifanye hivyo? Kuitisha mikutano ya hadhara, lakini pia kutatua kero pamoja na hayo ambayo wanaelekeza. Kwa hao ambao hawafanyi, ndio nasema ni kutokuwajibika, kwa sababu sheria inaelekeza wazi. Lazima wasikize wananchi, kwa sababu wewe ndio umekuweka pale. Sasa kama wewe umechaguliwa hutaki kuzungumza na wananchi ambao walikuchagua, upo pale kwa ajili ya kufanya nini?
Lakini kuna baadhi ya viongozi wanaanzisha utaratibu wa kusikiliza kero, mwisho wa siku anaishia njiani. Na kwa kama wanaanza gia tu, gia hewani inaishia juu juu. Anaanza taratibu, mwisho wa siku kapotelea mitini.
Mara nyingi sana tunasisitizwa kusikiliza kero isiwe kama zoezi la zimamoto, kwamba tunafanya leo kesho hatufanyi, ni zoezi endelevu, kwa sababu masuala ya changamoto kwenye maeneo ambayo tunayaongoza ni masuala mtambuka, kwamba kila siku changamoto zipo haziishi, na kwenye changamoto ni sehemu pia ya kutafuta solution na kuleta maendeleo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaitisha mikutano ya hadhara, tunaongea na wananchi ili tu kuweza kuwapa mirejesho na mipango mbalimbali ambayo serikali ipo kwa ajili ya kuwafanyia.
Sawa, nakuja kwako mwenyekiti Ivo Chambala, na mimi si mara ya kwanza wewe kushika nafasi hiyo ya uongozi, si ndivyo?
Ndio.
Wewe ulikuwa na utamaduni wa kufanya vikao na wananchi wako kusikiliza kero na kuwasilisha taarifa za mapato na matumizi katika mtaa wako.
Kwangu mimi kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kuweza kurudi tena katika awamu ya pili ya uongozi wangu katika mtaa wangu wa Mpadeko. Niwashukuru wananchi kwa kunipa kura za kishindo na hasa pengine kwa kata nzima ya Makanyagio nilipo mimi. Kusikiliza kero za wananchi ni taratibu ambazo zipo kisheria na wajibu huo tunaufahamu. Nafikiri ndicho kilichopelekea hata wananchi kuweza kutuamini, kuturudisha tena. Kero za wananchi tunazipokea na tumewapa uhuru wa kutosha. Wasituogope viongozi kwa sababu waliotuchagua ni wao wenyewe. Kwa hiyo anapokuwa na tatizo basi afike moja kwa moja kwa mwananchi. Lakini vile vile kwangu mimi na kwa wenye viti wote tunaaswa kwamba unapoona kwamba mtaani kwako hakuna mtu anayekuletea taarifa yeyote, tuna utamaduni wa kuzunguka katika mtaa, pengine nyumba kwa nyumba, kusikia kuna kero gani na vitu gani, kuwasikiliza wananchi. Kwa hiyo naamini kabisa wananchi washakuwa na uelewa wa kutosha kwamba sehemu muhimu ambapo naweza kupeleka tatizo langu au kupeleka kero yangu ni kwa mwenyekiti. Na kama pengine atakuwa amekosa nafasi ya kuweza kuonana na mwenyekiti moja kwa moja, basi wenye viti huwa tunawafuata. Ni tamaduni ambazo tumejiwekea, lakini hatuwezi kujua katika masuala ya uongozi, kila mmoja na taratibu zake. Lakini kanuni inatuambia hivyo kwamba tutatue kero, aidha pengine usisubiri ku mwananchi akakuletea, we mwenyewe nenda kazivumbue hizo kero mitaani.
Sasa unajua hivyo Chambala, sisi ni waandishi wa habari tunapita maeneo mbalimbali, lakini wananchi wanasema kwamba viongozi hawana utaratibu wa kuwasilisha mapato na matumizi, hata kusikiliza kero. Kama ule msimu wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ndo tuliona heka heka nyingi, viongozi wanaanza kusikiliza kero, anasema mimi nawasilisha mapato. Kwa nini viongozi wengi hawafanyi hivyo mapema?
Kikanuni ni kwamba wananchi mara kwa mara, ni kikanuni au kisheria tunaambiwa kwamba kila baada ya miezi mitatu lazima uwe na uhakika kufanya mkutano walau na wananchi, kuwaelezea, kuwasomea mapato pamoja na kusikiliza kero zao, na hasa kuwapa taarifa zote pamoja na mipango ya maendeleo ya serikali kwamba inakwendaje. Sababu kila tunapokwenda katika vikao vyetu vya ODC, ile kamati ya maendeleo ya kata, Kule ndiko tunakokwenda kupokea taarifa zote kutoka ngazi ya juu pamoja na nini tufanye katika mtaa wetu na katika kata yetu. Sasa kwa hiyo huwa ni wajibu lazima wananchi tuwafahamishe. Kama hivi tukichukulia kwa msimu uliopita hapa tumetokewa na uharibifu mkubwa wa barabara kutokana na mvua. Wananchi ilikuwa mara kwa mara hilo wanaliulizia, na sisi ilikuwa tunakwenda tunauliza kule, tunawaletea mrejesho kwamba serikali ina mpango huu, kwa hiyo tulieni. Serikali haijasahau kutimiza wajibu wake katika masuala ya miundombinu na vitu vingine. Na vile vile tumekuwa tukiwaelezea masuala yote ya maendeleo ya majengo ya huduma za kijamii kama zahanati pamoja na mashule haya, kwamba tunapaswa tufanye nini palipo na sehemu ya kuweza pengine wananchi kuwataka nao wachangie nguvu yao. Imekuwa ni sehemu si tunapokea kutoka ngazi ya juu katika vikao vyao na kuwaletea wao. Na mathalani kama katika mtaa wangu na kata yangu kuna ujenzi wa zahanati ambayo imekamilika na imeanza kufanya kazi. Maana yake tuliwaletea mpango tuliokuwa tumebuni kutoka katika kamati ya maendeleo tulikoketi, na tukaleta mrejesho mtaani. Mtaani kule, na wao wenyewe baada ya kuwa wametuelewa walisaidia kuchangia wananchi. Kwa hiyo katika jengo lile la zahanati ya kata ya Makanyagio, nguvu ya wananchi nayo ipo pale. Maana yake kwamba kero wanazielewa na mipango ya serikali tunawapelekea kwa ujumla.
Kwa hiyo tuseme kwenye mtaa wako wananchi wanakupa ushirikiano wa kutosha.
Wananchi ni washukuru sana. Wananchi wa mtaa wa Mpadeko, ushirikiano wao ni mkubwa kwangu.